Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tu nisome, nataka kufunza kitu ama kuongezea kitu. Wale ambao tulikuwa last Friday, tulisoma mambo mengi sana na tukasoma jinsi ya kufanya mapenzi ya Mungu na jinsi wakati ambapo unafanya jambo lolote uhakikishe ya kwamba unafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako, because when you do the will of God in your life, nothing will be able to stand against you in Jesus name. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tulisoma na tukajifunza mambo mengi, tukajifunza jinsi ya kukua na jinsi ya kunawiri katika mapenzi ya Mungu ama katika maisha yetu tukifanya mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na tukaona jinsi ambavyo Nehemia alivyompenda Mungu na alivyojihusisha na mapenzi ya Mungu katika maisha yake, na akaweza kufanya mambo mengi sana yale ambayo yalimsaidia kukamilika na kufanyika mtu ambaye alikuwa anatembea katika mapenzi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Jojini, wewe ninagoja. Praise the name of the Lord. Sijui nitafute, acha nitafute Biblia yangu pia. Nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni wewe tu. Amen. Ni katika kitabu cha Nehemia 1. Nehemia ni 1. Nitaanzia mstari acha nianzie mstari wa pili. Inasema kwamba Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yake yameteketezwa kwa moto. Ile inasema kwamba hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sitaki kusoma sana, nitafika mahali ambapo nataka uelewe. Nimesoma hiyo ili kwamba tuelewe ni nini ambacho tunaweza ama tunazungumzia siku ya leo. Na wale ambao walikuwa Friday tulikuwa na wao na walisoma, tulisoma kwa pamoja. Neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Nehemia. Na Biblia inasema kwamba Nehemia wakati ambapo alikuwa pale katika ule mji, alikuwa ameondoka katika mji wake na akaenda katika mji mwingine, mahali ambapo alikuwa anafanya kazi kama caretaker ama alikuwa anafanya kama waiter wa mfalme. Alikuwa anamserve mfalme vyakula na vinywaji. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba siku moja Nehemia akajiwa na watu ambao walikuwa kati yao kulikuwa na ndugu zake, na wakaja wakamwambia ya kwamba pale katika mji ambao umetoka na mahali ambapo tunaishi kuna hali ambayo imetokea, na hii hali ambayo imetokea ni adui amekuja na ameweza kubomoa kuta za mji wetu, na baada ya kubomoa zile kuta ameanza katika hali ya kubomoa malango. Hakuna mahali sasa ambapo kuna ukuta, hakuna mahali ambapo pamewekwa ukuta. Malango yote yamebomolewa, kuta zimebomolewa, zimeangushwa. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba wakati Nehemia alisikia, akamwendea Bwana na akamuuliza Bwana Ya kwamba ni kwa nini hili jambo limetendeka katika mji wa watu wangu. Na Biblia inasema kwamba Nehemia akaenda. I'm just giving a brief alafu nifike mahali ambapo ninataka tuzungumzie siku ya leo. Nehemia, Biblia inasema kwamba akamwambia Mungu ya kwamba wale watu adui wameinuka na wamekuja, wamebomoa ukuta na wameingia, wanataka wanauharibu mji ambao baba zangu walizikwa, na ni mahali ambapo ndugu zangu na watu wangu wako. Na Biblia inasema kwamba baada ya hiyo Nehemia alipomwendea Bwana akamsihi, akamwambia kwamba ninaomba tu ningalipata kibali nirudi nikaujenge na nikasimamishe ukuta wa mji wangu tena, ninaweza nikafurahia. Praise the name of the living God. Kitu cha kwanza tulisoma last time, tulisoma ya kwamba Nehemia ali-identify shida ile ambayo ilikuwa imekumba katika mji wake, na akaelewa ya kwamba kitu ya kwanza aliangalia, alielewa ya kwamba ni lazima ajue ni nini imesababisha Mungu awachilie mji wangu mikononi mwa adui. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu wakati mwingi mambo mengi hufanyika katika maisha yetu. Kuna mlango huwa tunakuanga tumefungua katika maisha yetu, ama kuna nafasi tunakuanga tumewachilia katika kazi ya Mungu, na ndiposa adui anaingia na anaanza kututesa na kutuletea majaribu katika maisha. So the Bible says that Nehemiah identified the problem or the cause of the issue that caused the enemy to come and destroy the walls of Jerusalem. Praise the name of the living God. Na kitu cha pili tukazungumzia, tukaona ya kwamba baada ya Nehemia kuelewa shida ilikuwa nini, kitu cha pili alienda akatafuta njia na mbinu ya jinsi ambavyo anaweza akarejesha na akaujenga ule ukuta tena na kwa upesi, ili kwamba afunge mianya ile ambao adui alikuwa anapitia kuingia na kuangamiza mji wake. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo wakati mwingi, wakati ambapo tunajipata katika mambo, huwa tunajaribu ama tunang'ang'ana kujaribu kutafuta suluhisho la hiyo hali. Amen. Na mtu mmoja akasema hivi ya kwamba wakati ambapo unataka kulifanya jambo katika maisha yako, hakikishanga ya kwamba umemuomba ama umemuuliza Mungu jinsi ya kulifanya lile jambo. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu when you inquire from God, hilo jambo hata liwe ngumu kiasi gani, because you inquired from God, it will be easy for you to identify and to know the way you will come out with a solution of the issue or the challenges that you are facing in life. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Nehemia alienda kwa Mungu akamuuliza ya kwamba nikienda ukuta ninataka niujenga, lakini sitaki niende na mawazo yangu na nguvu zangu na ile uwezo niko nayo, but I need to walk with you. Praise the name of the living God. And today ninataka tuzungumzie tu kidogo about aligning yourself with the will of God no matter what comes on your way. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ya kwamba Nehemia alipoambiwa zile hali zilizotokea katika mji wake, akamwambia Mungu, ninataka niende na wewe ili kwamba niwe na uwezo wa kutengeneza na kusimamisha ukuta ule tena. Maana watu wengi wamebomolewa ama kuta zao zimeangushwa na adui. Inaweza ikawa ni katika ndoa, inaweza ikawa ni katika maisha yako ya kibiashara, inaweza ikawa ni katika maisha yako ya kawaida, inaweza ikawa ni katika kazi yako. Praise the name of the living God. Inaweza ikawa ni katika mahusiano yako na Mungu na wanadamu. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Nehemia akamuomba Mungu na akamwambia ya kwamba ukisoma mstari wa 8, wakaenda mbele za Bwana akamkumbusha, akamwambia Bwana, ninaomba ya kwamba ukakumbuke maagano.
Yale ambao uliyoyaagana pamoja na mtumishi wako Musa, na ukamwambia ya kwamba watu wangu watakapo niondokea na kufanya mambo kinyume na mapenzi yangu na kutotii sheria zangu, ya kwamba nitawapatiana mikononi mwa adui zangu. Na kwa hivyo badala ya kuwapatiana kwa adui zangu, wataangamizwa ama watateswa na watatupiliwa mbali. Kisoma mstari wa 8 utasikia. Na kwa hivyo Nehemia akamkumbusha Mungu, akamwambia ya kwamba lakini leo ni kweli watu wangu wamekosea, watu wa baba zangu wamekosea, ndugu zangu wamekosea, mji wa watu wangu umekosea, lakini unaendelea kusema ya kwamba wale watu licha ya kuwa watakuwa wametupiliwa mbali na wamepeanwa mikononi mwa adui. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. George, hujapata? Wacha nikusomee hii yangu. Inasema kwamba mstari wa 6, tuanzie mstari wa 6. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. 8 inasema kwamba ninakuomba ikumbuke neno ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, mbali mkinirudia. Mstari wa 9, mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua kuliweka jina langu hapo. Praise the name of the living God. Nehemia akamwendea Bwana na akamsihi, akamwambia ya kwamba ulituambia ya kwamba watu wako wakitenda maovu na wasiache njia zako, utawaachilia mikononi mwa adui. Lakini licha ya kuwa utakuwa umewapeana mikononi mwa adui zao na mikononi mwa adui, wakisha kurudia na waziungame dhambi zao, wazilete mikononi mwako, you will forgive them and you will restore them to where they belong. Praise the name of the living God. That means God had a promise to the children of Israel. He had a promise and a destiny for them. Na kwa hivyo alikuwa anahitaji wale watu waandamane na watembee pamoja na yeye na waongee wakiwa kitu kimoja, ili kwamba waweze kusimama imara katika hatima yao ikamilike. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba baada ya Nehemia kumwendea Bwana, alitamani mambo yote atakayoyafanya pale katika mji wa Yerusalemu asiyafanye kinyume Na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Praise the name of the living God. But the problem with the believers of today, it is that we want to do things or we want to please people instead of pleasing God. Praise the name of the living God. We want to do things which are pleasing people, but we don't want to do things which are going to please God. That is the will of God. Lakini hatutaki kufanya mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. So Nehemiah, Biblia inasema ya kwamba yeye alipoambiwa alijua ni kweli ukuta umebomolewa, ni kweli vitu vimefanyika, lakini pengine ni hawa watu waliondoka katika sheria na ahadi za Mungu. If you can read in the book of Judges, the Bible says that kuna wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wamelima na walikuwa wamepanda na walikuwa wanatembea na Mungu, lakini siku moja wakaondoka katika ahadi za Mungu na wakaziacha sheria za Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akawaachilia mikononi mwa Wamidiani na Waamoni. Praise the name of the living God. Wakawapatiana, wakateswa. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanalima, lakini hawakuwa wanazikula zile chakula. Walikuwa wanapanda, Pastor Steve, lakini baada ya chakula kukua na zinafika kiwango cha kuvuna, hawakuwa wanafurahia. Maana Biblia inasema kwamba adui alikuwa anakuja. Wana time wakati chakula imemea, anakuja. Wanakuja na farasi zao, wanakuja na ngamia zao, wanavuna kila kitu kwa ile shamba, wanaondoka wanaenda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini sababu ya Mungu kuruhusu adui afurahie na akule matunda ya wana wa Israeli ni kwa sababu walikuwa wameondoka katika mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Praise the name of the living God. The reason why some of us are suffering and struggling in life, it is because we have departed from the will of God and we are doing things on our own. Amen. We have departed from the will of God, from the promises of God. Because the Bible says that the plans of God are for us to prosper and live a good life full of His mercies and grace. Praise the name of the living God. But why, instead of God, instead of declaring the doings of God in your lives, tuna exalt na kusema ya kwamba ni kama Mungu alituacha. Praise the name of the living God. Ni kama Mungu alituondokea, lakini hatuendi katika nafasi ya kujiuliza ndiyo tuseme Mungu ametuondokea, na ndiyo tuone Mungu ametuondokea. Ni nini hicho tumefanya? Ni nini hicho kilifanyika? Ni wapi tulikosania na Mungu? Ni wapi tuliondoka katika ahadi? Praise the name of the living God. Maana Mungu akiahidi, hata hapo katika Yeremia 29:11 Biblia inasema kwamba anawaambia kwamba mambo niliyowawekea na niliyowapangia ni mambo mengi makubwa, mipango ya kuwanawirisha. Praise the name of the living God. And you stand here and you quote the Bible that the plans that God has for me are plans to make me prosper. Lakini haupandi hapo juu kidogo uangalie, ndio Mungu awaambie nitawanawirisha. Ni nini alikuwa amewaambia wafanye? Praise the name of the living God. Tuangie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa anapeana ahadi, alikuwa anapeana sheria ile ambayo itafuatwa, na wakitimiza ile sheria, ahadi zinatimika katika maisha yao.
Praise the name of the living God.
Kwa hivyo Nehemia, Biblia inasema ya kwamba aliposoma yale maneno na akaambiwa ya kwamba ukuta umeangushwa, adui ameshaingia, vita vimetanda,
alienda mbele za Bwana akamkumbusha, akamwambia, Jehova, ninakumbuka ya kwamba katika neno lako unasema ya kwamba tutakapoondoka katika ahadi zako kuna vita vitatupata katika maisha.
So the battle that we are facing sio kwa sababu sisi ni wazuri sana. Lazima kuna kitu kimetendeka. Lazima kuna mahali watu wako wameondoka katika ahadi. Praise the name of the living God. Lakini jioni ya leo ninakuombea Jehova akusaidie katika maisha yako to do the will of God, because when you do the will of God in your life, the enemy will not be able to stand and accuse you.
Praise the name of the living God.
But today we are getting accused because of the things
that we are doing against the will of God. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Samueli, na Biblia inasema kwamba huyu mama alienda mbele za Bwana akamsihi Mungu na akamuomba Mungu, ni kwa sababu ya baraka katika maisha yake.
Licha ya kuwa alikuwa anapitia hali ngumu katika maisha, she went before the Lord and prayed the will of God in her life.
Praise the name of the living God.
Na Biblia inasema ya kwamba Hana alikuwa hana mtoto, na maandiko inasema ya kwamba wakati Hana alikuwa amekaa, walikuwa wameolewa wakiwa wawili, lakini Hana yeye hakubahatika kupata mbegu katika maisha yake. Lakini mke mwenza ambaye ni Penina, yeye alibahatika na akapata baraka za watoto. Na baada ya kupata baraka za watoto, maandiko inasema ya kwamba naye akafanyika dhihaka
maishani mwa Hana. Praise the name of the living God. Kuna mambo mengine yanafanyika katika maisha yetu, lakini sio kwamba Mungu ametuchukia. Praise the name of the living God.
There are things that comes on our way, but it is not that God hates us. It is because God wants you to pray according to his will.
Mungu anataka utembee katika mapenzi yake, kwa sababu Hana angekuwa amepewa mtoto mbele. Praise the name of the living God.
Pengine hangeweza ama hangekuwa na nafasi, Teacher Pauline, ya kuomba Mungu na kumwambia ya kwamba huyu mtoto Samueli
nitamtoa katika nyumba yako. Pengine Samueli angekuwa amezaliwa mbele, hangezibeba ahadi za Mungu. Praise the name of the living God.
Sometimes we delay to get into our destiny, but it is not that God hates us. He wants to align our promises together with our destinies.
Sorry. Yesu, makofi mazuri.
Sio kwamba Mungu anatuchukia, sio kwamba Mungu hatupendi,
lakini saa zingine anataka tuandamane na ahadi na matendo yake. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba wakati Hana aliomba, alienda akamwambia Bwana, ninaomba ukanibariki na mtoto, na mtoto utakaye Amen.
Mtoto
aweze kufanyika kuhani katika nyumba yako. Na sababu ya Hana kuomba haya maombi, aliomba
kwa sababu aliangalia na akaona ya kwamba Atasimama. Alikuwa anataka mtu ambaye atasimama, mtu ambaye atajitoa
asimame katika ile nafasi. Amen. Kwa hivyo Hana akaangalia akaona mapenzi ya Mungu ni kupatikane mtu ambaye anaweza akasimama katika pengo, apiganie na atetee kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wewe uko hapa unaomba Mungu akuinue, akupeleke viwango vingine, akufanyie mambo fulani katika maisha, lakini hayo mambo Mungu akiangalia mapenzi yake na mapenzi yako haziandamani, ni vitu mbili tofauti. Amen.
That is why we come in church from Monday to Sunday, but we are not receiving the outcomes
of what we are praying before the Lord. It is because we are not aligning our prayers on the will. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambie jirani yako, omba mapenzi ya Mungu. Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Nehemia alimwendea Bwana, alimwambia ya kwamba ninaomba nipate ruhusa na ili kwamba niende nikarejeshe na nikasimamishe kuta za Yerusalemu. Kwa hivyo aliomba mapenzi ya Mungu. He prayed according to the will of God. And let me tell you one thing, my brother and my sister, when you pray according to the will of God, the heavens will give you the backup.
Haujashika hapo vizuri.
Praise the name of the living God. Hallelujah.
Thank you so much, Masi.
Bwana asifiwe. When you pray according to the will of God, the heavens will give you the backup.
Amen.
Because the Bible says that the reason why it was easy for Nehemiah to rebuild the walls of Jerusalem, it is because he got the backup of heaven.
Na Biblia inasema kwamba Mungu alimsaidia akampa hekima na maarifa. Hata alipoenda kwa mfalme kuomba ruhusa akazijenge kuta, Mungu alimsaidia na hekima, akajua mfalme
anaweza akanipea vitu vyote ninavyohitaji ukuta usimame.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Unashangaa kwa nini tunafanya mambo mengine hayafaulu katika maisha yetu? Ni kwa sababu ticha hatukuomba mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba Nehemia alipoambiwa ukuta umebomoka, hakupanic. He did not panic. Praise the name of the living God. He did not panic.
Lakini Biblia inasema kwamba alipoambiwa
aligeuka na akapiga magoti akamuuliza Mungu na akaomba msamaha. Amen. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza alifanya, aliomba msamaha. Wewe leo hii uambiwe ndugu zako ama Pastor Steve amefanya ama Pastor Kim amefanya. Praise the name of the living God.
Kitu cha kwanza ni kuinua mawe uwekelee Pastor Steve kwanza, alafu baadaye uanze kutafuta watu ambao mtashikana muongezee mawe kwa kichwa cha Steve. Kwa njia gani? Kwa kumblame. Ni kwa sababu ya accusation ameletewa.
Na niliwaambia kwamba shetani anaweza akakuaccuse hata kama hujafanya jambo. Na nikawapea example na Job. Alienda mbele za Bwana akamwambia Mungu, huyu jamaa anakutumikia basi kwa sababu umembariki, umemuinua, umemfanyia hivi na vile,
ebu muondolee hizo vitu
uone kama atakupenda. Ayubu alikuwa amekosea Mungu.
Hakuwa amefanya mambo ya kumkasirisha Mungu. Na kwa hivyo adui kumshika Steve, lakini kwa sababu anajua Steve ako katika kikundi na hiki kikundi wanamuombeanga Mungu. Praise the name of the living God. Na wameshikanisha mikono, ni lazima I exclude Steve katikati ya kikundi kinachomshikilia. Steve abaki amesimama peke yake. Praise the name of the living God. Na ndio iwe rahisi kwa adui kumkamata na kumtandika. Lakini Wakristo wa sasa hatuelewi ya kwamba strategies za shetani ni kututenganisha, ndio akamate mmoja kwa mmoja akituangamiza. Na kwa hivyo Nehemia akajua ya kwamba inawezekana
Ni kweli hawa watu wamefanya maovu, ni kweli hawa watu wameondokea Mungu, lakini sitampea shetani nafasi ya kuwa accuse na maneno yangu. Amen. Hivyo Nehemia hakuwajibu. Hakuna mahali Biblia inasema Nehemia aliwajibu ndugu zake. Praise the name of the living God.
Lakini Biblia inasema kwamba aligeuka akaenda mbele za Bwana na akamwambia Bwana ya kwamba ni kweli tumetenda, ni kweli imefanyika, lakini
kuna suluhisho katika neno lako.
Licha ya kuwa tumeondoka, licha ya kuwa tumepotea, licha ya kuwa tumetenda,
kuna suluhisho la kuturejesha katika maagano. Na tukirudi katika maagano, ninasema kwamba licha ya kuwa mtakuwa mmepatianwa kwa adui zenu
na muwe mko mbali
kiasi gani, mtakapoturejelea na mziheshimu na mtii sheria zangu, nitawarudisha. Nehemia akajua kwamba hiyo ni ahadi moja Mungu amenipea, na hiyo ni hakikisho moja Mungu amenipatia ya kwamba hawa watu hawajaenda mbali na Mungu.
Praise the name of the living God. Maandiko inasema kwamba akawaombea na akawaombea msamaha, akamsihi Jehova kwa msamaha ili kwamba wale watu warejeshwe. Na Biblia inasema kwamba baada ya kuomba,
Jehova akasikia kilio na akampatia Nehemia uwezo wa kwenda na kulijenga lile kuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa sababu aliandamanisha maombi yake na mapenzi ya Mungu. Ushirika huu wa leo, ninaomba kwamba Mungu akusaidie
kuomba kadri na mapenzi yake.
Praise the name of the living God.
Ndiyo maana kile ambacho umehitaji, kile ambacho umetamani kifanyike, ile hali unataka iishe ama isimame katika maisha yako, Jehova akusaidie kuomba kadri na mapenzi yake. And when you pray according to the will of God, things are going to change. Things are going to change for the glory of our God in the name of Jesus.
Wewe usijalishwe na hiyo hali ni mlima aina gani.
Nehemia hakujali ya kwamba wamechoma malango yote. Yeye alielewa, nikiomba mapenzi ya Mungu
yafanyike, hata kama wamebomoa malango yote. Ukweli ni kwamba with the backup of heaven, I will be able to stand and build back the walls of Jerusalem. Ongea Yesu makofi.
Praise the name of the living God. Na kwa hivyo tuliongelea mambo mengi about planning yourself, about identifying the need. Praise the name of the living God. Na leo ninataka nimalizie na kukamata imani, applying faith in your situation. When you apply faith in your situation, haijalishi hiyo hali imesimama kiasi gani. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba by faith all things are possible.
Kwa imani mambo yote yanawezekana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Na Waibrania inatuambia ya kwamba kwa imani, ama imani ni bayana ya mambo tusiyoyaona, tusiyoyakamata. Praise the name of the living God. Lakini tunaamini ya kwamba yapo.
Hiyo mlima unaona ni kubwa, hiyo hali unaona ni kubwa, hiyo situation unaona ni kubwa. Biblia inasema kwamba imani
Ni bayana ya mambo usiyoyaona. Praise the name of the living God. Ninaomba siku ya leo Jehova angalie lile tatizo limekukumba, angalie hiyo hali imekukamata, angalie hiyo hali imesimama mbele zako, na kuondolee huo mlima katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Nehemia akasimama na akamwambia Bwana ya kwamba ni kweli ukuta umebomolewa, lakini imani niliyo nayo, nina imani ya kwamba ninaweza nikaujenga. Na ndiposa Nehemia akaondoka na akachukua hatua ya imani ya kuenda ili kwamba ukuta uweze kusimama. Ninakutangazia jioni ya leo ya kwamba zile kuta zimeinuka kinyume chako, Jehova akupatie neema, akupatie backup ya mbingu ili kwamba uweze kuzisimamisha. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni vita za aina gani, haijalishi ni madeni, ninatangaza kwa neema ya Jehova akuinulie nguvu za kukusaidia mpaka ushinde kwa jina la Yesu.
Praise the name of the living God.
Usishtushwe na hiyo hali, usishtushwe na hiyo mlima. Jehova amekupatia backup. Pastor Maggie, we have the backup of heaven, and with the backup of heaven, there is nothing I can be able to stand against us in the name of Jesus, because God is holding our hands.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Wachana na Tobia na Sanbalati. Nilikwambia Friday ya kwamba Tobia na Sanbalati walisimama wakamwambia Nehemia, wewe ni nini unafanya? Unatuambia unaenda kujenga ukuta.
Hii ukuta hata ndege wakisimama wanaweza wakaangusha. Hao ni akili zao, lakini akili za Mungu ni ya kwamba amenipea uwezo wa kusimamisha ukuta.
Hiyo ni akili ya wanadamu, hiyo ni idea yao, na hakuna mtu amekatazwa kuwa na idea. Praise the name of the living God. You can have your opinions.
You can have your agendas.
Praise the name of the living God.
But I choose to stand like Nehemiah and choose the opinion of God. I choose to stand like Nehemiah and choose the opinion of God. And when you choose the opinion of God, you are going to win by grace of God.
Achana na watu. Praise the name of the living God. Na hiyo ni kusema kwamba Tobia na Sanbalati hawatakosa kukuja. Amen. Na ukumbuke Friday niliwaambia kwamba the reason why Tobia and Sanballat stood. Amen. Maandiko nasema kwamba pasi wakati Nehemia alienda kwa mfalme kuomba ruhusa aende akajenge ukuta, mfalme kuna kitu alimwambia ya kwamba mimi sitaki nikuchagulie siku ambazo utaenda za kufanya ile kazi, ninataka ujichagulie. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu ametupea capability ya kumpea time ambayo tunataka atimize. Lakini unajua kwa nini haitimii katika ile wakati tumeomba? Ni kwa sababu Tobia na Sanbalati wamesikia maagano yako na mfalme.
Na kwa sababu wanataka waonyeshane kutokuaminika kwako.
Biblia inasema kwamba walisimama mbele ya Nehemia kumdhihaki ili kwamba asimalize ukuta kwa muda na wakati ambao walikuwa wameambia mfalme. Ndio akirudi kwa mfalme, akifika mfalme atamwambia aje, uliniambia nikupatie mwezi 3. Haujamaliza na mwezi 3. Umechukua mwaka. So the reason why enemies arises in our journey or in the journey of our destiny ni kwa sababu tusije tukatimiliziwa kile ambacho tumeahidiana na Mungu kwa wakati na muda unaostahili. Ndio tukienda kwa Mungu tuambiwe ya kwamba hatukuaminika kwa wakati tuliopeana kwa Mungu.
Nimesema ya kwamba leo nitaaminika kwa Jehova, nitaaminika kwa Mungu, ili kwamba wakati ambao nimeomba yale mambo nimeaminia Jehova, nitafika kwa hatima yangu kwa wakati ambao unastahili.
Niĩ ndikũdireishwo nĩ ngoma, nimekataa kudireishwa na shetani.
Jioni ya leo ninataka uambie Bwana ya kwamba nimekataa kudileishwa na shetani.
Hatima yangu nitafika kwa wakati unaostahili. So kwa hivyo hata wakati Sanbalati na Tobia wanasimama, walikuwa wanajua task yao ni kuzuia Nehemia kukamilisha ukuta kwa muda unaostahili. Amen. Unafikiria ni watu wangapi hawafurahii kwa sababu ya hatima yako? Unafikiria ni watu wangapi hawafurahii kwa sababu ya baraka zako? Lazima wasimame wakuonyeshe hicho unafanya hakina Mungu ndani yake. Lakini ukweli ni kwamba Jehova ako ndani ya hiyo kitu. Kwa sababu pale mbele ulimwambia ninataka nifanye mapenzi na makusudio yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Pangia Yesu makofi mazuri.
Ninaomba Jehova siku ya leo tusaidie na atuneemeshe
tuweze kufika katika hatima yetu kwa wakati na muda unaostahili. Biblia inasema kwamba ninapomaliza, wakati Nehemia ali-ignore sauti ya Tobia na Sanbalati, ticha hautafika kama hauta ignore Tobia na Sanbalati. Na Sanbalati na Tobia watakuja wamevaa vizuri suti kama Pastor Kim.
Watakuja wamepakwa mafuta mengi, ukiwaangalia wanametameta,
lakini ni Tobia na ni Sanbalati. Wanataka wakuondoe kwa hatima yako. Praise the name of the living God. Ambia jirani yako, the devil will not forge my identity in the name of
Jesus. Praise the name of the living God. Shetani hata kamata hatima yako, hata forge identity yako. Praise the name of the living God. Because you know that you are walking with God and you have an assignment
to rebuild the walls of your family, the walls of your people, the walls of the church of God. Hallelujah.
The church of your generation.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Nimekataa shetani, hata akiinuka, hata akijisimamisha, hata simama kinyume na mapenzi ya Mungu. Nitafanya kile Bwana ameniitia, nitafanya kile Jehova ameniitia kwa jina la Yesu, na nitaingia kwa hatima yangu kwa wakati unaostahili.
Kasirika, kasirika, useme hata kama atasimama hapa. Maana Biblia inasema kwamba Tobia na Sanbalati walikuwa wanazunguka hapo. Wanamwambia wewe ni kiureka. Wewe ni kiureka. Rore ona ihuru cingĩũka igogo. Amen. Bwana asifiwe. Andũ acio nĩ mahũthĩtie mũndũ ũcio wa Ngai, no matiamenyaga arĩ na backup ya matu. Praise the name of the living God. We ndũkamakio nĩ kũhũthio kũrĩa ũrahũthio. Ndũkamakio nĩ kũnyararwo kũrĩa ũranyararwo. The fact is that you have the backup of heaven. And with the backup of heaven, you are going to win. You are going to win in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hata kama watainuka wangapi, hata kama wataongea mangapi, I have the backup of heaven. And because I have the backup of heaven, I am going to win. I am going to overcome in the name of Jesus.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usistushwe na wanadamu. Biblia inasema kwamba baada ya Nehemia kuwapita na kuignore yale maneno Tobia na Sanbalati walimwambia, Biblia inasema kwamba alienda mbele za Bwana akamwambia Mungu, ninakuaminia katika hii kazi na nitaimaliza kwa neema. Praise the name of the living God. Biblia inasema kwamba alimalizia pasipo kuvunjika moyo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe vita inatokea. Biblia inasema kwamba Nehemia walijenga wakiwa wamekamata silaha za mmoja. Wewe vita inatokea, unaweka vitu vya unaweka silaha, vitu vya silaha za vita kando. Kwa hivyo unatokea ukiwa nani? Goliath. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Mungu wewe athiĩ tondũ ndũrĩ na Ngai, nĩ waiga indo iria ciragũteithagia ũkorwo na backup ya matu, nĩ wacinda, wathiĩ gũbĩci. Koguo watiga Ngai harĩa, wathiĩ gũbĩci thũ ciaku wĩ ika, tondũ wa concentrate na mbara, wa concentrate na ũrĩa thũ cirauga, wa concentrate na ũrĩa andũ gũkũ thĩ mararĩrĩria ũhoro waku, watigana na indo cia wĩra.
Marauga atĩrĩrĩ, Nehemia o manyitire indo cia mbara na guoko kũmwe na kũu kũngĩ
makinyita indo cia wĩra.
Koguo na gũkorwo ona gũkorwo marĩ o mbara-inĩ,
mwako no wathiaga na mbere.
Koguo ihinda rĩrĩa marĩkanĩire na mũthamaki rĩake rĩa gũcoka rĩ, rĩarĩ oho na nĩrĩo rĩetaraga. Thikũ citiarũgamire atĩ tondũ Nehemiah nĩ aface thũ ciake nĩ mararũa. Aca, thikũ no cietaraga. Praise the name of the living God. Kufika kwa hatima yako bado siku zinajihesabu. Na adui amesimama ili kwamba uachane na kazi, uangalie adui. Kwa hivyo ukifocus na adui,
Praise the name of the living God. Jehova atusaidie ili kwamba tukamate silaha za vita
na tukamate vitu vya kazi, tuendelee na kazi katika jina la Yesu. Ingĩkĩria hau tamaka ngoro ngĩaria maũndũ makwa. Mwathani ayogoce. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa hivyo sitaki kukula muda mwingine, sitaki kuendelea zaidi hapo. Bwana asifiwe. Sitaki kuendelea zaidi hapo. Ninataka nikaribishe Pastor Maki. Okay, tulikirie ibada ya ũmũthĩ. In Jesus name. Let's appreciate the woman of God in the name of Jesus. Tupe makofi mazuri. Tumalizie katika jina la Yesu.